Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo imeweza kuwa gumzo katika nchi ya Tanzania ni kuhusiana na ugomvi uliopo baina ya mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Dejan Jogovic, wenyewe hupenda kumuita Mzungu. Kwa upande mwingine, mchezaji huyu tunaona ameweza kuingia katika mgogoro mkubwa na mchezaji mwenzake ambaye anacheza nafasi ya winga mshambuliaji raia wa Ghana, hapa tukienda kumwongelea Augustine Okrah, ambapo tuliweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba waliweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya soka ya Malindi na Simba walifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na mchezaji Nasoro Kapama. Lakini katika mchezo huo, katika kipindi cha pili, kuna nafasi ambayo Augustine Okrah aliweza kuipata na alitakiwa tu kumtengenezea mwenzake, yani Dejan Jogovic, na kuweza kuscore, lakini Augustine Okrah hakuweza kufanya hivyo na kufanya ubinafsi. Sasa kocha Juma Mgunda wakati akiwatoa dakika ya 80 na kuwapisha mchezaji Moses Phiri pamoja na John Raphael Bocco, wachezaji hao wote walitolewa kwa pamoja na wakaanza kugombana, ikafikia mpaka kuanza kushikana mashati, lakini kocha Mgunda na Suleiman Matola wakaweza kuingilia kati ugomvi huo. Na kwa upande mwingine, watu wengi wameweza kwenda mbali zaidi na kuona kwamba mchezaji Dejan Jogovic hana maisha ya furaha katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sababu anashindwa kupewa ushirikiano na wachezaji wenzake anapokuwa uwanjani, na hii imeweza kuibua mjadala mkubwa sana nchini Tanzania, watu wengi kulichambua hili na kuona kwamba wachezaji wa Simba wanavyofanya si vizuri kumchezesha mchezaji Dejan Jogovic anapokuwa uwanjani wakati yeye mwenyewe anagawa upendo. Sasa kabla ya kuendelea mbali, basi hebu kama ni mdau wa klabu ya soka ya Simba Sports Club umeweza kulifuatilia sakata hili, nenda eneo la comment kwa upande wako una ushauri nini uongozi wa Simba kuhusiana na wachezaji ambavyo wanamfanyia Dejan Jogovic? Lakini kwa upande mwingine sakata hili si tu kwa Dejan Jogovic, limeweza kumuibua Mbwana Ali Samatta ambaye naye pia alishawahi kupita katika klabu ya soka ya Aston Villa ya nchini England. Mnamo tarehe 20 Januari 2020 aliweza kujiunga na klabu ya Aston Villa, lakini Samatta alikuwa akinyimwa pasi na mchezaji anayofahamika kwa jina la Jack Grealish ambaye kwa sasa yuko Manchester City. Kwa hiyo kwa upande mwingine watu wengi wameenda mbali zaidi na kuona kwamba sakata hili ambalo linamkuta Dejan Jogovic ndilo ambalo liliweza kumkuta Mbwana Samatta akiwa nchini England katika klabu ya soka ya Aston Villa. Kwa hiyo kwa upande mwingine sisi Top 5 Media tunashauri wachezaji wanapokuwa uwanjani waweze kuonyeshana ushirikiano, kupendana, kwa sababu ukiangalia kupata matokeo kwa timu si kwa juhudi binafsi, bali kucheza kitimu zaidi, na ndio maana ya timu. Timu ni muunganiko wa watu zaidi ya mmoja. Kwa hiyo timu ya wachezaji 11 inapokuwa uwanjani ni kushirikiana ili waweze kufikia malengo. Kwa hiyo nenda eneo la comment na kama unamkubali Dejan Jogovic na kumsapoti katika kipindi hiki kigumu ambacho anapitia, hebu gonga like video hii. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.